Joy alipishana na mtu ameweka mkono nyuma, ameficha ile panga lake. Yule mtu alivyompisha Joy, Joy akamwona ile panga amelificha nyuma, akamwambia bibi unakatwa. Mama alivyogeuka nyuma akakutana na panga kwenye paji la uso. Akawa analizuia, mimi nikawa namvuta tukimbie kwa jirani yetu hapo kwa Masija. Lakini wale watu walikuwa na nilini, wanaume walikuja akaongezeka tena mwingine, wakatuzidi, na wengine tena walikuwa wamejificha nyumbani, wengine kwa majirani. Walivyokuwa wanampiga vile mama, mama akawa na kinga kwa kutumia mikono yake, wao wakawa wanamchana chana hadi mikononi. Baadaye mama akaja akaanguka, akamwangukia na mtoto. Akatokea tena baskeli, akafika akanigonga, nisiende kutafuta msaada. Alivyokuja alivyofika kumgonga, mama akaishikilia ile baskeli ili wasiondoke watu wafike pale wakamate. Lakini walimkata panga mikononi, akaiachia ile baskeli. Walikimbia, akatokea tena baba mwingine akaniuliza wako wapi? Nikamwambia wamekimbia. Akarudisha naye zana yake. John naye kidogo ashikwe tena mle ndani na yule mbaba alikuwa amejificha mle ndani. Hata mimi alinikosakosa tena panga kichwani nilivyokuwa nimemponda taa yule ambaye alikuwa anamkata mama. Tulikuwa na ugomvi tu hapo wa majirani.
Mm.
Kuhusu yale maji machafu yapo hivi nyuma.
Mm.
Na hata huyo jirani yetu ashawahi kutoa hela 50,000 mama akachotwe miguu. Lakini yule aliyekuwa amempa hela alikuwa ni rafiki yake na mama. Akafika akamwambia mama Jessica, nimepewa hii hapa hivi 50,000. Nje nikuchote miguu. Mama alivua ndala, akakanyaga pale chini akatema na mate, akamwambia achukue mchanga ampelekee. Lakini yule mtu tena akagoma, akasema mimi siwezi kuchota mchanga maana ni sasa na mama yangu. Na hata hivyo waga anatoa maneno ya kashfu, anasema atakuja aje amiliki hapo kwetu, hawezi kukaa na nyumba za kimaskini hivyo katikati ya pembeni ya nyumba yake. Hata mama akiwa akitoka akiwa anaenda dukani pamoja na dada, wanamkuta pale anaongea na simu akiwa akizungumzia hapo nyumbani kwetu, anatoa maneno ya kashfa.
Mm.
Lakini mama anamwangalia tu, anamwacha amjibu. Akimwambia kuhusu yale maji machafu, yule jirani yetu na anakuja juu. Chanzo ndio kilipoanzia hapo.
Aliyekuwa anamwaga maji ni nani, jirani?
Hamna, pale wamechimba shimo dogo ambalo linakuwa linatunza yale maji yanavyoharibika, yanakuwa yananuka karibia na dirisha la mama chumbani kwa mama. Sasa mama alikuwa anamwambia hayo maji yako yatafutie karo, yasiwe yananuka, maana chumbani kwangu panakuwa panatoa harufu sana, hayo maji yanavyokuwa na harufu inaingia chumbani. Hatulali, akawa anakuja juu. Tukiwaachanisha anakaa hata wiki moja ndo anayatoa yale maji. Yaani kuyatoa yale maji mpaka mpigizane kelele kwanza ndo anakuja anayatoa baada ya wiki moja au siku zikishapita ndo anayatoa yale maji.
Mm.
Na hata njiani tulikuwa tukitoka dukani walikuwa wakitufuata, mara ya kwanza wakitufuata wakataka kumgonga mama baskeli, mimi nilienda nikamkinga ile baskeli ikaja ikanigonga, akampiga hapa chuma maeneo ya shingoni.
Siku hiyo ya tukio.
Namna siku nyingine tena ambayo ndo tukio limeanza la kwanza kabisa.
Mm.
Walimpiga na ni maeneo ya shingoni lichuma. Walikuwa wanataka wamgonge ili wampige maeneo ya kichogoni, lakini walifika wakanigonga mimi wakampiganiza hapo maeneo ya shingoni. Wakaja tena mara ya pili wakamchoma pisipisi. Mama akaenda kuchukua rabii sungusungu pale ofisi ya kata.
Mm.
Wakalinda kidogo, wakaja wakaacha. Ndio juzi wakaja sasa hapo nyumbani kuja kumalizia kabisa na mapanga.
Mm. Unaiambia nini serikali?
Kwa mimi waongeze tu nanili ulinzi Kagongwa. Na hata mkurugenzi Alivyokuja si alizuia hizi sele nanili usalama wa sungusungu usiendelee kufanya nanili patrol, ndio maana matukio yanatokea.
Kipindi tunatoka dukani, hao watu wawili tumetoka nao dukani, walikuwa wamevaa suti. Tulivyofika maeneo ya nyumbani, wenyewe wakapita sehemu zao, lakini tulivyofika pale kwenye ile kona, alikuja mtu kama chizi, tukampisha, hatukujua. Mimi baadaye nikamwona anapanga nyuma, nikamwambia bibi unakatwa panga. Akageuka akamkata la hapa, alipomkata la hapo usoni, baadaye akaanza kumchoma pisipisi yule mwingine aliyekuwa na baskeli. Akaanza kupiga mwana, akaishikilia baskeli, wakamkata panga la mkononi, ndo akaanza kumkimbiza huyu yule mmoja alipoanza kupiga kelele. Mimi wakanikimbiza, nikakimbilia ndani, yule aliyekuwepo ndani kidogo anikabe. Shangazi ndo akatoka akaniuliza kuna nini? Nikamwambia bibi amekatwa mapanga, akaitupa simu kakimbia nje. Wale wababa wakimbia nje ya kule shuleni. Tukisimama na wenyewe wanasimama, wanakuwa kama vile wanatumiana meseji.
Mimi niko jirani na marehemu aliyepigwa panga. Nadhani huyu marehemu nilisikia kelele nikiwa katika chumba changu cha kulala. Nilipoisikia kelele watoto wakilia na yeye akisema nisaidieni. Ndipo nilipofungua mlango wangu na kutoka nje, nikamkuta marehemu ameshaanguka. Baada ya kumkuta ameanguka, watoto wote sasa wakaja karibu nami, tukaanza kuliza mwano na kulia pamoja nao, ndipo watu walipojaa. Tulitafuta namba za kupigia askari ili waje tumbebe tumpeleke kwenye matibabu, lakini kila mtu namba hakupata. Ndipo walijitokeza wambaba kwenda moja kwa moja wakiwa na usafiri, wakawafuata maaskari na kuwaleta. Walipofika hapo sehemu ya tukio ni nyumbani kwangu kabisa, maana jirani yangu amefia hapo hapo kwangu. Alimbeba ila akiwa bado ni mzima mzima, lakini alikuwa na hali mbaya sana. Ndipo alipofika hospitalini Kahama ili kwenda kupata matibabu. Baada ya kupata matibabu, tulipigiwa simu mida ya saa 7 tukiwa tena hospitalini kwingine, tulimpeleka mtoto wake tena kwenda kutibiwa baada ya kuzimia. Tukaambiwa na yeye marehemu amefariki.
Kabla ya hapo mliwahi kushuhudia ugomvi wowote labda wa marehemu na majirani zake?
Sijawahi mimi kushuhudia.
Mhm. Unaiambia nini serikali kufuatia mkasa huu?
Mimi naiambia serikali idumishe ulinzi, maana ulinzi huu mdogo mdogo wa sungusungu ulikuwa unatusaidia. Lakini sasa hivi ukichelewa tu kama una mkasa na mtu unacharangwa panga.
Hili ni tukio la ngapi kutokea kwenye mtaa huu?
Ni tukio la kwanza.
Na kuhusu tukio la mtu kukatwa mapanga, ni kweli limetokea, na mimi nilipata taarifa usiku wa tarehe 23, nikaambiwa tu na wanajamii kwamba kuna mama amekutwa nyumbani kwake, na inasemekana ilikuwa ni mida ya saa 2, kati ya saa 2 usiku. Na wakati naambiwa hilo tukio kwamba limetokea, tayari walikuwa wameshamchukua mwili wake wameenda nao Kahama kwa ajili ya hatua zingine. Na baadaye nilipojaribu kufuatilia nikabaini ni kweli hilo tukio lilitokea, na huyu mama alikuwa ni mwenyeji wa hapa na ana zaidi ya miaka 10 anaishi hapa. Kifupi ni kwamba nafahamu ni kweli hili tukio limetokea, japokuwa ni tukio la kusikitisha sana. Mpaka sasa hivi hili swala liko chini ya uangalizi wa ufuatiliaji wa polisi. Nafikiri tunasubiri baadaye watatoa majibu kilichotokea, ni kwa nini hilo jambo limetokea.
Mhm. Inasemekana kulikuwa kuna mgogoro wa majirani pale, kama mwenyekiti unafahamu?
Swala la mgogoro wa majirani kweli lilikuwa halijawahi kunifikia mimi, japokuwa nasikia kwamba walikuwa na mgogoro na jirani yake, lakini mimi kama mwenyekiti wa mtaa hilo jambo halijawahi kufika kwangu na sijawahi kulisikia.
Mhm. Na hali ya ulinzi na usalama ikoje kwenye eneo lako, kwa sababu inaonekana kuna swala la kuondolewa kwa walinzi wa jadi limekuathiri vipi?
Kiukweli ni kwamba hali ya usalama, kwa sababu tunategemea sana nguvu ya ulinzi wa vijana, yani tunasema tuna jeshi la ulinzi shirikishi, yani sungusungu.
Hapa katikati miezi miwili iliyopita ilitokea shida, kwa hiyo limekatisha tamaa vijana. Kweli nilikuwa na vijana zaidi ya 700 ambao walikuwa mtaani wakifanya kazi kwa kujitolea, lakini baada ya kuingia mgogoro ambao nafikiri mimi sijajua shida ni nini, limevunja moyo na kweli lipo, hali sio nzuri sana. Japokuwa tunajaribu kupambana sasa hivi kuiweka hali kuwa katika hali nzuri, lakini kweli ni kwamba kuna shida ipo.
Na njia gani mbadala sasa unaitumia kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo baada ya kuondolewa kwa hawa walinzi wa jadi?
Kimsingi ni kwamba watu wetu ni wengi, tunategemea sana jeshi la polisi. Mpaka sasa hivi tunajaribu kuongea namna ya kufanya upya kurudisha angalau ulinzi katika mtaa wetu, lakini hali bado ni tete. Ukweli bado shida ipo, na tunafikiri sana sasa hivi tulikuwa tukijaribu kuongea na jeshi la polisi kwamba tufanyeje, ukizingatia polisi wetu ni wachache, na kwa takwimu zinavyoeleza kwamba polisi mmoja analinda watu 400. Sasa kwa kituo tu cha polisi kilichopo hapa ni askari wachache sana. Mtaa wangu tu takriban una wakazi zaidi ya 20,000. Kwa hiyo utaona kwamba shida ni kubwa, ila sana sana tunataka tu serikali ilione hili mapema, kwa sababu bado shida tunahitaji sana ushirikiano na jamii, tuwajaribu kuwajenga watu ili warudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu matukio hayakuwepo kabisa.
Hili ni tukio la ngapi mwenyekiti kutokea kwenye eneo lako?
Tukio la aina hii kiukweli sasa hivi niseme toka nimeingia madarakani, toka nimeanza kufanya kazi ndio tukio la kwanza, na hivi ninavyoenda kumaliza muhula wangu wa miaka 5, nilipokuwa naingia matukio yalikuwepo. Baada ya kufika kuna watu kweli walipigwa, wakapigwa, wakafa, lakini nilisimamia kikamilifu na kweli ushirikiano ulikuwa ni mkubwa, hata jeshi la polisi wanajua haya matukio yalikuwa yametokomea kabisa. Yaani toka nimeingia madarakani kulikuwa na wizi wa bunduki, risasi zilipotea kabisa. Lakini baada ya hili jambo limetokea miezi miwili sasa, kuna viashiria ambavyo sasa vinaonyesha hali ni mbaya kwa kweli katika hali ya usalama.
Nini wito wako sasa kwa wanajamii wa Kagongwa kuhusiana na vitendo kama hivi?
Wito wangu mimi nashauri sasa watu tuangalie namna ya kushirikiana, kwa sababu najaribu kukutana na makundi, na niombe tu kwamba jambo hili kwa limetokea kwa mwenzio, usifikiri ni kwake. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kukaa pamoja, kwa sababu haya yanayotokea sasa hivi sio kwamba yanalenga mtu fulani. Tuwezi kujua leo ni kwa mtu fulani, kesho itakuwa kwa mtu mwingine. Na sasa hivi kwa jitihada tulizonazo, nimejaribu kuongea na viongozi wa kijamii, kwa mfano kuna watu wanaitwa wanakusanya makundi kama waganga wa jadi, tunajaribu kuongea nao, tunaongea na viongozi wa makundi mbalimbali, kwa mfano wajasiriamali. Tumejaribu kukaa vikao vya kawaida kuangalia kwamba tunafanyaje ili tuwe na taarifa, mfumo wa taarifa za haraka inapotokea jambo hili.